Okay, leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 11 2018, nakuletea video nyingine kutoka Go Back TV. Kwanza kabisa napenda nikwambie kwamba channel ya Godfrey TV sasa hivi tumebadilisha jina ambalo sasa hivi inaenda kwa jina la Go Back TV. Go Back TV. GOBACK TV. Okay. So leo nataka tufahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu ambao wanashindwa kufanya vitu vidogo vidogo. Mimi waga nasema ni vitu vidogo vidogo kwa sababu kila mmoja anakuwa anajua kitu gani ambacho kinafanyika. So leo nataka tuone jinsi ya kufanya screen record, yani kurekodi screen yako ya simu. Kwa mfano napenda kuwaonyesha video moja hapa ambayo nimetengeneza. So video yenyewe hii hapa, alafu na wewe uende sasa kujua jinsi ya kufanya hicho kitu. Hii hapa.
Mambo yente yente, mambo tentemente, dudu baya oili chafu, huwezi kuichafua. Mamba.
Okay. Baada ya kuona video hiyo, twende sasa tuione software yenyewe. Software inaitwa software ambayo inatumika katika kufanya screen record, ambayo pia humo humo ndani yake kuna screenshot. Kwa mfano unaweza kuwa na simu yako ni ndogo, hauwezi ukafanya screenshot, ukafanya screenshot kwa kutumia software yetu inaitwa Super Screenshot. Zipo ukienda Play Store, ukifungua Play Store ukaandika screenshot, watakuletea screenshot nyingi sana, lakini nyingine waga sio nzuri, lakini the best ambayo mimi naitumia ni hii hapa, Super Screenshot. Hii hapa ndo software ambayo mimi naitumia katika kufanya screenshot zangu katika tutorial ambazo nazitengeneza kwa kutumia simu. So hii Super Screenshot, kwanza kabisa step number 1, unaingia Play Store. Ukishaingia Play Store, kama kuna watu labda hawajui Play Store ni ipoje, Play Store ni hii hapa. Kwa wale ambao simu zao wanatumia Windows Launch, kwa mfano kama hii hapa, kama unatumia hii software ambayo inaonekana hivi, Play Store inaonekana like unavyoiona hapa hivi. Play Store inaonekana hivi. So kwa wale ambao wanatumia Launch ya kawaida halafu Play Store inaonekana hivi, basi au Play Store yako unakuwa bado imefungwa, yani inakuwa kama ipo kwenye box bado haijafunguliwa. So unatakiwa kusign kwenye Play Store yako, alafu ndo itaonekana namna hii inavyoonekana huku. Kumradhi, nina mafua kidogo. So sasa twende kuona jinsi ya kufanya screen record kwa kutumia software ya Super Screenshot. So Super Screenshot unaifungua tu kawaida pap. Ukishaifungua free no root. So ukishaifungua itakuonyesha hapa. So mimi nimeshaifungua. Ukishaifungua inakuletea hiki kibutton ambacho unakiona hapa, ambacho sasa hivi kinahesabu jinsi inavyorekodi. So hapa chini kuna kamera, hizi ni settings za kawaida. You don't have any screenshot. So sina screenshot yoyote. So nikitaka kufanya screen record nabonyeza hii button, alafu kwenye hii button hapa Kuna button unayoiona hapa hivi. So kuna button ambayo unaiona ya kwanza, ya pili. Hii ni pause, hii ni stop. So hapa kwenye stop ndo sehemu ya kurekodi. Halafu huko chini kuna kitu kama kamera. Hapa ndo kuna screenshot kama unavyoona hapo. So lakini pia unaweza ukawa unajiangalia wakati unafanya tutorial zako kwa kubonyeza button hii hapa. Kama unavyoona imetokea. So unaweza ukawa unajiangalia mwenyewe, lakini kwa sasa mimi sitaki kufanya hicho kitu. So ni kawaida sana. So hivyo ndo unaweza ukawa una screenshot una screen record video zako kwa kutumia software ya Super Screenshot. So asante kwa kuwatch video, na pia usisahau kusubscribe kama kawaida ili upate update mbalimbali ambazo zinatoka ndani ya Go Back TV. Asante.